Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jewel Complex na TRM. Mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Jumanne na Jumatano tuko na huduma, na tena Jumapili ukikuja, Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ambaye ulikuwa unaendelea. Tulikuwa tunaongea juu ya ulimi. Ni kwa sababu kama kuna kiungo kidogo ambaye kimeangamiza watu wengi, kimeangamiza makanisa, kimeangamiza mwili wa Kristo, kimeangamiza nchi yetu ya Kenya, ni ulimi. Tukiweza kushuka ulimi, mambo mengi itakuwa mazuri na tunaenda kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Soma Pastor Mathenge.
Na kimejaa sumu inayoua.
Kinajaa sumu inayo?
Inayoua.
Wacha nikwambie, kile kinaua mtu. Saa hii umekuja umefitina mtu, umeharibu nyumba yake. Hata kuna watu saa hii unaweza kuwa wewe ni bibi uko hapa, bwana yako ako ng'ambo, atatafutwa kwa WhatsApp. Atatafutwa kwa na zingine mnaita nini? Facebook na Instagram na nini? Si ndio? Anamwambia acha nikwambie huyo bibi yako, hey, hata saa hii ako na mwanaume makanga ako hapo, anashindaga na yeye. Ndio hata atakai kukuja ng'ambo. Na hakuna kitu najua. Hiyo ndoa inaisha. Okay, hata wako aliambiwa hivyo. Ndivyo unasema hivyo. Unasema hivyo hata wako aliambiwa hivyo. Mchene ulimi ni kifo, sema kifo. Sema kifo.
Kifo.
Kifo ni mbaya, ni sumu mbaya ulimi. Ulimi. Ile mchene. Hata mimi hata najua kutoka asubuhi, acha zaidi uliamka, acha kesho, acha jana. Jana wachana ya jana. Ikiweko ya jana itajaa magonia. Leo asubuhi peke yake. Ile maneno umeongea. Hata ukiona watu wakipita, angalia, angalia. Hata hajaoga, hajaosha meno, muangalie. Muangalie. Hata unamuonaje? Anaona anaendaje? Huyu hata hawezi olewa, ataolewa na nani huyu? Wewe na uko hapa. Sasa hiyo unajifanya mzuri ukimuona. Dada, Bwana asifiwe. Amen. Yaki nakuombeaga sana. Hata ninafuka juu yako. Wow! Wewe danganywa peke yako. Hata unafuka. Nani anakufukia? Na eti anakukula. Unajua wengine unakosa kufuka hapo unafikiri wanaombewa. Nani anakuombea? Amenona tupo alafu amekufukia. Kipepo ya ulimi. Sema kipepo ya ulimi. Soma, soma.
Mstari wa 9. Kwa ulimi sisi twamshukuru Bwana.
Kwa ulimi Sisi tumshukuru ulimi peke yake ndio inashukuru Hii Mungu inashukuru Bwana.
Bwana.
Hii ulimi yetu inashukuru Mungu. Alafu Na baba yetu.
na baba yetu. Kwa ulimi huo
Kwa ulimi huo huo
twawalaani watu.
Twalaani watu. Unaona? Hii kwanza iko na watu wengi, hata watumishi. Hata wazazi wanalaani na hiyo ulimi. Anaambia mtoto wake, wewe hautajisaidia. Na saa hiyo ametoka kusema, Baba wa mbinguni nakushukuru, Baba nakuinua, Baba asante. Na saa hiyo unalaani mtoto wako. Saa hii umetoka kuabudu Mungu, ukifika pale umeanza kusema, hata huwezi barikiwa. Na ni ulimi. Wewe, ulimi ni kitu inaongea haraka sana. Na kukosea ni dakika moja. Ulimi tu imeshukuru Mungu, ulimi imetoa unabii, ulimi imehubiri, ulimi imefanya makubwa, lakini ulimi ni kitu mbaya. Ulimi unatoka hapa leo umeshukuru Mungu, umeinua hapa, umesema Baba ni asante, umemwambia Mungu ninakuomba unibariki. Alafu ukitoka pale unaongea baya. Ni Mungu gani atakubariki? Mungu gani atakubariki? Mungu gani? Ukiulizwa kile unaongeaga, tuseme ukweli Patrick. Leo nikuulize, ile maneno yote umeongea, usimama pale unaweza sema ukweli wake? Hautapata, kwa sababu ni ya uongo. Hebu tafuta kile unaongea. Hata ukienda mbinguni, hata ukienda kotini ya mbinguni, utaongea ukweli. Usiongee kitu ambayo unajua hii nikihukumiwa sitaweza kuongea. Is it true? Lakini najua kuna wengine hata ukiwapeleka kotini watakufuka wenyewe na ulimi ya uongo. Watatengeneza uongo. Wako na hiyo talent. Unajua hata talent ya uongo iko. Ni kipawa, sema kipawa. Kipawa. Itako kipawa. Mama sema anasema kipawa. Kipawa, sema kipawa. Kipawa ya uongo. Nataka usikie hii ya mushene. Mushene. Mushene inaharibu. Amen. Sema ulimi. Si kitu kingine. Hii kiungo kingine Mungu hajataja. Hata kile kinafanyaga mtu aanguke kashui.
Ni ulimi. Ndio inaanzaga na kupenda sweetie. Sweetie nasikia na kuonaga nasikia paragacha. Ni ulimi. Kwani kuna mwili ingine imefanya hiyo mambo yote? Ni ulimi. Ulimi ni iko uongo mwingi iko. Ulimi. Hey, dada haki, wacha nikuambie. Mimi nakuonaga hivi. Nasikia nywele imeamuka hivi. Inaamuka saa ngapi na ni uongo? Na hakuna nywele tumeona ikiamuka. Sema hiyo ni lawama. Sema hiyo ni lawama. Sema ondoa lawama.
Ondoa lawama.
Sema ulimi. Ulimi ni kitu kibaya. Ulimi ni kitu baya. Ulimi. Sasa hii watu wengine hapa waliongea mambo ya Pastor Mwai. Na ukiulizwa hiyo ni ya uongo. Mwingine anasema dada, acha nikwambie, hata unaona ukienda kwa laini pale kupakwa mafuta, unaona ile pastor pale, unaona vile amenona, huyo afukagi, usiende kwake. Wewe uko hapa. Umeshaongea, uko hapa. Hata kuna wengine najua kabisa waliongea hapa. Ni vile sitaki kuwataja. Wewe unafikiria kama mgeni akikuja hapa, kwa nini uone mgeni akiruka laini anakataa kwenda kwa ile laini? Nani alimwambia? Si ni wewe? Sema mimi, sema mimi, fanya kidole hivi. Wewe, sema wewe. Wewe. Wewe, siongee. Kwa nini uongei? Mimi nataka uongee kwa sababu wewe si mtu mzuri. Mimi nataka uwe mtu mzuri. Amen? Uondoe maneno yote ya uongo. Unaona vile pastor, unaona hiyo mwebaba, huyo akikuwekelea hana upako. Unaona vile amekonda. Mko hivyo. Mko hivyo. Mko hivyo. Mimi nawajua. Sasa hivi mko wazuri, hata Yesu akikuja ataenda tilipo 10. Anachukua akienda akienda akirudi. Lakini acha mtoke mfike pale. Trrr, trrr, trrr. Leo uliona aje? Leo hata pastor, leo hakuwa kwa roho, alikuwa na umri mwingi sana. Siku hizi pastor hata anaona sana lakini hatuombei. Naona hata mambo haifanyiki vile tunataka. Wewe uko hapa. Uko hapa. Kila kimefanya ukose kubarikiwa ni moshene. Juu Mungu amekosa mahali ya kuleta baraka na kuta ni moshene. Hata chapati kuragi. Kumbe hata watu wengi hapa vile wana sorry kusema. Hiyo sitaongea. Siongei hiyo. Soma Biblia. Soma.
Nasema watu wafunge ulimi wakae vizuri.
Ni wafunge ulimi wakae mzuri Pastor Mathenge. Funga kabisa.
Kwa ulimi huo huo tuwawalaani watu.
Kwa ulimi huo huo tuwalaani watu. Hii ulimi iokoke. Sema iokoke na ikobolewe.
Iokoke.
Hii ulimi iokoke na ikobolewe.
Ikombolewe. Ulimi iokoke na ikombolewe.
Pepo toka. Ndonyite wewe, shika ulimi yako, hujashika ulimi. Shika ulimi. Sini yako, ishike wabie iokoke na ikobolewe.
Ikombolewe.
Sema ikobolewe na iwache mushene.
Ikombolewe. Iache mushene.
Iwache mushene. Iwache kuharibu.
Iache kuharibu.
Watu washiki ulimi.
Hawashiki. Shika ulimi. Sema hii ulimi iokoke na ikobolewe.
Iokoke. Ikombolewe.
Sema hii ulimi iwashe mushene.
Yule. Iache mushene.
Kakitu kadogo kameharibu kila kitu. Kamechoma mpaka familia zimeisha. Na kamefanya miguu hata inakosa kukula juu ya kutembea. Kametoka hapo kameingia. Te. Kakitoka hapo te. Hakatulii. Hakatulii. Ndio nakuta watu wengi hata hawagagi. Juu mchele ndio mingi. Niangalieni tu, mnajua vile mnafanyaga. Mnaniangalia mimi nawajua. Kwanza wengine hapa mimi nawajua. Nawajua. Hata wanaume siku hizi wako na mchene sana. Wanaume wako na mchene sana sana. Hata wanaume wako na mchene mingi. Tika wacha mchene, sema wacha mchene. Weka gavana ya ulimi.
Weka gavana.
Weka gavana ya ulimi. Soma, soma.
Kwa ulimi huo huo tuwalaani watu, watu ambao wameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Tunalaani watu wameumbwa na mfano wa Mungu. Watu wa Mungu tunawalaani kwa nini? Kwa nini tunalaani viumbe za Mungu? Nani amekupatia ruhusa ya kulaani watu?
Ya kuombea watu maombi baya. Hiyo ulimi ndio inaombaga, inasema baba usibariki. Sasa unajifanya tu hujamuombea baya. Hata kusema mtu asibarikiwe umeomba baya. Hata kusema asiolewe mbele yako umeomba maombi baya. Hata kusema asipate gari mbele yako wewe ni shetani. Is that true? Juu yeye akibarikiwa utabarikiwa. Maybe let us take the truth. Maybe mimi siwezi pata ndege kama Maina au Paulo hajapata. Pengine Mungu anataka hapa ndio mimi nipate. Alafu mimi nasema baba usimpatie. Baba usimpatie. Mimi nitapata. Na Mungu amepanga mpango yake. Kile Mungu amepanga ni yeye amepanga. Sasa kuna watu hapa si wamepata ndege, hata wananunua ya pili hapa kanisani. Si ni mzuri? Yes. Na mimi nasema wabarikiwe zaidi. Hiyo ni yetu.
Amen.
Hiyo ni yetu. Ikiwa Jesus ni yetu.
Yetu.
Hata wakati uko na gari yako ni yetu.
Ndio.
Is that true?
Yes.
Hii ni ya Isiri. Hii ni ya Isiri, anavaa Isiri. Na wewe unavaa ya wapi? Na huko unavaa na hii inavaa, si ni nguo zote ni nguo. Tika wacha mchende, wacha mchende. Hata angalia nywele ameweka, hii nywele hata hii ni ya kurokota, ni ile ya 100. Si umnunulie mzuri. Soma.
Maneno ya kubariki na ya kulaani hutoka katika kinywa kimoja. Ndugu zangu, mambo haya hayapaswi kuwa hivyo. Mambo haya hayapaswi kuwa hivyo.
Mambo hayo haipasi kuwa Ulimi ndio inalaani na ndio inabariki.
hivyo.
Ulimi ndio inasifu Mungu na ndio inafanya mabaya. Mambo hayo haipasi kuwa Hivyo ndivyo Biblia imesema.
hivyo.
Haipasi kuwa hivyo. Inatakiwa kuwa aje?
Je, chemichemi moja
Je, chemichemi moja, kisima moja, chemichemi ni mahali kuna kisima,
yaweza kutoa maji matamu
yaweza kutoa maji matamu na maji machungu Na moja.
na maji machungu pamoja? Ndugu zangu,
Ndugu zangu, kwanza hebu Pastor Mathenge koja. Kisima iko na maji chumvi hapa na maji safi. Inaweza kutoka kwa mahali moja? Haiwezi. Kwa nini wewe unatoa maneno mazuri ya kusifu Mungu? Sasa hii tumekuja, nashukuru Mungu. Hata sifa nimesikia watu wamesifu wamerukaruka. Lakini the same time unaanza kutoa maneno ya kuharibu. Inawezekana kweli? Yeah? Hebu jiulize kwa nini unafanya hivyo? Haiwezekani. Niongee maneno mazuri sasa alafu niongee maneno mabaya ya kulaani. Umeshasikia mimi nikilaani? Mimi siwezi kubali. Siwezi, ulimi wangu siwezi kubali. Niliambia Mungu nimekataa ulimi wangu kubariki alafu ilaani. Nilikataa. Siwezi hata ukinitukana hata unifanyie siwezi, kwa sababu ninajua hii ulimi nimepatiwa na Mungu ibariki watu wa Mungu. Na mimi natafuta uzima wa milele. Hata mimi natafuta uzima wa milele. Natafuta mbingu. Niingie mbinguni nikapata uzima wa milele. Alafu nianze kufanya mambo mabaya. Hebu jichunguze. Wewe ni mtu ya Mungu. Wewe ni kisima cha Mungu. Mungu anataka utoe maji matamu, maji ya uzima, maji ya kubariki, maji ambayo inafanya mambo mazuri. Alafu saa hiyo ndio unatoa maji baya, inanuka. Hata Mungu akikuangalia kweli, asikie vile unaomba, alafu jioni ile maneno utatoa, mtakuwa na yeye. Haya, soma Pastor Mathenge.
Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni?
Ndugu zangu, je, Mtini inaweza kuzaa mituni?
Au mzabibu waweza kuzaa tini?
Au mzabibu izae tini? Yaani mzabibu ni mti ule unatoa matunda mazuri, sio? Alafu kuna ile miti inatoa matunda chungu. Sasa inauliza hiyo mti inaweza toa matunda, ile mti inazaa matunda mazuri, inaweza saa matunda machungu. Sasa ni wewe unaulizwa, wewe unaweza kuwa wewe vile wewe umeitwa na Mungu na umeokoka na unaenda mbinguni, alafu unaenda jehanamu na unataka kwenda mbinguni. Juu hujaenda ni kutaka unataka kwenda. Na hata pengine hujakubaliwa kwenda. Maybe hujakubaliwa kwa sababu ya mienendo ya wewe. Unaweza saa kitu mzuri na usae kitu baya. Hapo nataka ujiulize hiyo ni swali, alafu endelea.
Chemchemi ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu.
Luka, Yakobo 4 mstari wa kwanza.
Mapigano na ugomvi wote
Mapigano na ugomvi wote
kati yenu vinatoka wapi?
Kati ni swali. Hebu niangalie. Hebu uliza mwenzako. Hii maugomvi na fitina na vita yote inatoka wapi kwetu? Hii maugomvi, hii mafitina, hii tunafitina, hii tunachosheana, hii maubaya inatoka wapi katikati yetu? Si umuulize, dada muulize, wewe, Unajua hata sasa kuna mwingine anakuambia hata wewe umeopewa upati mtoto. Hata saa ingine kuna amekwambia. Wanakuchochea. Wanakuuliza hivyo ni kama hao ndio wanapeanaga. Wengine wanakuambia mzee wako alienda hata uliachwa juu ya ujinga. Muulize, muulize, muulize. Hii ugomvi inatoka wapi katikati yetu? Muulize mama akikopa, anakopa ni wapi?
Natoka wapi?
Muulize. Muulize hii ugomvi inatoka katikati, inatoka wapi? Hii ugomvi tunatoa wapi? Wewe hauongei wewe. Wewe uongei. Ongea na huyu mama. Lakini mnakaa hamtaki kuongea. Ongeeni. Rasta, muulize hii maugomvi inatoka wapi katikati yetu? Sisi tumeokoka, tuko kanisa moja, tunaombewa na pasta moja. Hii ugomvi inatoka wapi? Hebu muulize, namwambie unijibu, mwambie nijibu, niambie inatoka wapi? Hebu muulize, we, dada yako tunaulizanaga nini? Muulize hivyo. Si ni dada yako? Muulize tunaulizanaga nini? Muulize tunaulizanaga nini? Muulize nani anakulaga kwa mwingine? Mwambie nani anafaga ya mwingine?
Mwingine.
Muulize unaniulizaga nini wewe? Hata utaka kuniona, hata usaka kuniona mbele yako.
Ndio.
Muulize unaniulizaga nini wewe? Hatuwezi kaa pamoja, hatuwezi kula pamoja, hatuwezi sheka pamoja, hatuwezi.
Ndio. Yes.
Muulize tunaulizanaga nini ndugu yangu? Na ikiwezekana ukijua ule muongeagi naye ukimbie kwake, umuulize tunaulizanaga nini na wewe? Kimbia kwake umuulize tunaulizanaga nini na wewe? Muulize. Muulize tunaulizanaga nini na wewe? Mwingine ako nyuma, muulize tunaulizanaga nini na wewe? Muulize ni nini tunaulizanaga? Sikulagi kwenyu, sifaagi nguo zako, tunaulizanaga nini? Hii mabishano ni ya nini?
Ni ya nini?
Hii fitina ni ya nini? Hii maubaya ni ya nini?
Yes.
Muulize hii maubaya ni ya nini?
Ni ya nini?
Tunaulizanaga nini na wewe? Sema hii ulimi ndio inafanya tukosane.
Yule inafanya tukosane.
Maneno unasikia ya uongo na yeye unaongea uongo.
Yeah.
Sema itoke na iende. Sema ihame.
Ihame.
Sema hii maneno ya uongo ihame na ishindwe.
Ihame. Na ishindwe kabisa.
Hii ulimi. Ulimi. Uli? Na una ile maneno unaletewa unaona ni ya ukwe? Aya, soma Pastor Mathenge, soma. Soma.
Mapigano na ugomvi wote kati yenu vinatoka wapi?
Ate mapigano na ugomvi katikati yenu inatoka wapi?
Vinatoka wapi? Hutoka katika tamaa zenu.
Utoka katika tamaa.
Zenu.
Tamaa hiyo sema ni tamaa.
Tamaa.
Sema tamaa ndio inafanya tukosane.
Tamaa.
Sema tamaa. Unajua tamaa iko mambo mengi, nataka ujulikane uko na kipawa. Mwingine anasema haki Mungu aliniambia na ni uongo. Hiyo ni tamaa. Sema hiyo ni tamaa.
Hiyo ni tamaa.
Tamaa,
Sema ni tamaa.
Ni tamaa.
Sema tamaa ishindwe.
Tamaa ishindwe.
Tamaa ya mwili inaitwa tamaa ya mwili na uongo mwingi. Acha nikwambie haki, haki.
maneno.
Niliona maono haki. Acha nikwambie dada, nilikuwa nimekaa nikifunga macho nikikuombea, Mungu akaniletea maono. Acha nikwambie, nikaona huyo mtu kaa karibu hapo na wewe hapo hapo, nikaona amekushika tumbo, nikaona amekutupia kipepo. Dada, kuja ukunywe chai. Hiyo chai itakutoka na mafua. Juu ni ya uongo, ni ya ukora. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Mwambie tuokoke na tubadilike, twende mbinguni, tuache moshene.
Tubadilike. Twende mbinguni. Tuache moshene.
Na ndio naona hata mama na wazee wakagi karibu na bibi zao. Sema ulimi, ulimi ibadilike.
Ibadilike.
Kama kuna kiungo ichaokoka ni ulimi. Some bad spirit. Soma Pastor Mathenge wasikie.
Kutoka katika tamaa zenu mbaya ambazo hupigana daima ndani yenu.
Ipigana daima ndani Yaani kuna mtu, kuna kitu kinachochea, kuna kipepo kinachochea ndani yako, kinakuchochea.
Yenu.
Sema kuchochea.
Kuchochea.
Yaani hutaki kutulia. Ngoja nikwambie, kinakaa, kitoka hapo kinachochea, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyo, unaenda kwa huyu. Ukitoka kwa huyu, unaenda kwa huyu. Na ukiuliza, hebu siku moja ulize mtu mmoja, hii maneno ulitoa wapi? Unaweza kukuta mtu mmoja ndiye amepeleka hiyo maneno yo.
Hiyo kipepo kinachochea yeye, kinachochea kama moto. Hakitaki kutulia. Kinakaa, kinamchochea. Wacha kuletea uchochezi.
Ndio.
Mwambie wacha uchochezi.
Wacha uchochezi.
Mtazamaji wangu, nataka sana nikuletee maushuhuda. Kuna watu walikuja mahali hapa wakiwa na kansa, na baada ya kansa, huko za moja alikuwa na kansa angeweza kupata mtoto, lakini baada ya kupona kansa akapona, na sasa ako huru katika jina la Yesu Kristo. Na hata baada ya kupona aliweza kupata mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Grace Macharia, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Niko hapa kuminua Mungu wa Jesus Winner, ni Mungu mkuu. Hapa kuna Mungu, mi nimejionea mi mwenyewe. Nilikuja hapa kama nimepigwa sana sana vita. After kupigwa sana nikatupiwa kansa ya uterus. Ikawa imenikula sana, nimefinyika sana kimwili, nikadhorofika sana. Kuja hapa nikaomba Mungu sana sana. Hii kanisa nikapewa kupitia ndoto. Mungu akanielekeza mahali hapa kuja. Roho wa Mungu kupitia dadi akaweza akaona hiyo kansa, nikaombewa, nikapona.
Amen.
After kupona nikaomba Mungu anipe mtoto wa msichana. Nilikuwa nimekaa miaka 10, sikuwa na 10 years.
10 years.
Lakini mbeleni niko na watoto wengine, mwenye amefuata huyu ako class 6. Nilikuwa nimepitia vita sana sana sana. After kuombewa nikapata huyu mtoto ni msichana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana.
Amen.
Wakati wa kujifungua vita ikawa kubwa sana, ikawa kubwa sana, lakini Mungu akanishikilia. Nikaomba Mungu wa Jesus Winner sana sana. Mungu akatenda, nikajifungua. Wakati nilikuwa nimekaribia kujifungua, nikienda kliniki kila wakati nilikuwa naambiwa mtoto sijui haonekani, mtoto nini. Nikaja hapa nikauliza dadi, dadi akaniambia Mungu atafanya kazi yake. Mungu akafanya kazi yake. Nikatoka hapa, hata siku hazikuwa zimefika, nilienda tu nikajifungua vizuri na Mungu akanishikilia. Namuinua huyo Mungu wa Jesus Winner.
Amen.
Amen.
Sasa unataka kuambia mama ambaye amekawia aje?
Ningetaka kumwambia mtu yote amekawia bila kupata mtoto, ngojea Mungu. Hapa kuna Mungu. Mimi najua, mimi nashuhudia mimi mwenyewe, hapa kuna Mungu. Mimi nimepitia mingi, lakini najua hapa kuna Mungu. Ngojea Mungu atakutendea.
Amen.
Na usikufe moyo.
Amen. God bless you.
Amen. Amen. Sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu.
Amen. Thank you.
Tena kuna mwingine alikuja mahali hapa alikuwa na kansa ya tumbo, na baada ya kuombewa kansa ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Claire, nimeokoka na mpenda Yesu. Nakuja kumrudishia Mungu shukrani kwa uponyaji. Nilikuja hapa, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, iko na bakteria za kansa. Daktari alikuwa amesema iko na shimo, nitaenda kufanyiwa upasuaji. Hiyo siku nilikuwa niende niadmitiwe, nikaamua kuchukua hatua, nikakuja hapa siku ya huduma. Dadi akaniombea, nikamuuliza kaa niende, akasoma picha, akaniambia hiyo picha iko na bakteria za kansa, akaniombea. Baada ya kuniombea nilipona instantly. Nikienda nyumbani sikuwa na uchungu. Nikamuuliza hata nikitoka, dadi, nirudi hospitali nisikie venye daktari atasema. Akaniambia hata ukienda hakuna kitu watapata. Na kwa ukweli kansa hakuna, nimepona.
Amen.
Sitapiki, niko mzima, niko na wiki 2 nakula, niko sawa.
Na ulikuwa umeteseka kwa muda gani?
Like, tuseme miaka 3 hivi kinisumbua.
Amen. Na sasa umepona Unakula, unakunywa na una shida yoyote.
Kabisa. Sina Sina shida yoyote. Namshukuru Mungu kwa maana ikiwa si mahali hapa hata sijui. Nasema sifa na shukran zimrudie Mungu.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna hii vijana ambaye vijana ambaye wako na mchezo inasimamia Kenya mzima, walikuwa wameenda ng'ambo na wakaenda wakacheza mzuri na wakakuja namba 3, na tulikuwa tumeombea kabla waende, tukaombea na wakapata ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ule najua hapa sana sana sana, nimetoka naye Zimmerman.
Namjua sana. Huyu na huyu namjua kidogo. Ule najua, hebu inua mkono. Unakuwaga Duncan, ni baba yako. Babu akitenda na ushinde Jehova, tutakuinua na tutakutukuza na tutakuabudu, kwa sababu yeye ni Mungu naweza na hakuna mwingine kama wewe Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hii ni timu ya Kenya Kabadi. Tulikuwa hapa last time tukuja kuombea na tukashirikiana na nyinyi na tukaomba pamoja na ushindi ikarudi tena Kenya na kwa kanisa. Na tulikuwa hapa hiyo siku, tulikuwa town. Kuna player wangu mmoja assistant captain Guy akasema, "Madam, na tumesahau kanisa." Hiyo siku tulikuwa na shida sana. Ukiona hizo picha unaweza shangaa. Jioni hivi hatukuwa tumepata hata air ticket ya kusafiri. Sasa akatuambia tumesahau Mungu. Hata hiyo siku tulikuwa kwa hii kanisa hatukuwa na ticket. Na baada kutoka hapa tukapata simu niende tickets wapi? SportPesa. Wamenunua ticket. Tukafika huko.
Nchi gani?
Tulikuwa Taiwan. Chinese Taipei. Wakacheza na tukaweza kuwa namba 3 na tukaleta bronze
Bronze medal.
Bronze medal. Ni bahati mbaya trophy hatujaleta, ilikuwa kwa Mheshimiwa Sonko, tulikuwa huko na libaki kwa ofisi yake.
Trophy iko kwa governor.
Yeah, but next Sunday tutaleta kikombe. So tunawashukuru sana. Tutaendelea kushiriki na nyinyi. Sasa tumepata kanisa. Hii Jesus Winner is our church.
Amen.
Na pia tungeomba tukuwe na team ya church. Sasa team ya hapa. So nasema asante kwa Mungu wangu, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda na Mungu aendelee kutubariki na kutuonekania katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako Mfalme, na iombea Mfalme, naombea viongozi wetu wakawa na umoja, wakaweza kunena mema. Baba, tunaombea wale wagonjwa kwa hospitalini, tunaombea Mfalme makanisa yote Jehova Mungu wa Israeli, wachungaji na hata wafanyikazi wote mahali walipo Jehova katika nchi ya Kenya. Baba, tunaombea mwili wa Kristo ukaweza kusimama na kanisa likaweza kusimama na likaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea Mfalme wa majeshi, hata viongozi wetu, tunaombea wanajeshi wetu, tunaombea wale mbwani majeshi wanalala usiku na mchana wakishughulika kwa sababu ya nchi ya Kenya. Baba, ukawakumbuka na Baba ukawatenda mema, kwa sababu yeye ni Mungu naweza na hakuna mwingine kama Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tunaomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, hii kipindi inaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.